Kuchukua kombe letu.
Umesema kwamba leo mmecheza mchezo wa mchezo ujao na
Leo ndo fainali. Mchezo ujao ni mchezo wa Yanga kabidhiwa kombe Manyara.
Azam wanalitaka.
Leo ndo fainali. Mchezo wa Yanga kabidhiwa kombe huko Manyara. Tumeweza fainali leo.
Wewe unaamini utakuwa mchezo ambao Azam hawatotaka kombe kwa sababu nao wameingia finali kwa kulitaka?
Hata wakioga mjini hawataenda. Hiyo nawahakikishia, hata waoge mjini hawatafika.
Sawa, semaji, tuambie namna ambavyo mmepokea, lakini pia mashabiki walivyojitokeza, ni kama pia wao walikuwa wakisubiri kwa hamu siku hii.
Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana mashabiki wetu Young Africans hapa Arusha, mikoa ya jirani, wale ambao wametoka Dar es Salaam. Leo Arusha imefana. Leo kila mwana Arusha alipata ujumbe kwamba Yanga anacheza. Na Sheikh Amri Abeid ikajaa kweli kweli, na mzuka ukawa mwingi. Niwapongeze sana wana Arusha na niwaambie kwa sababu fainali iko Manyara, basi wajiandae na safari. Tarehe 2 ni kesho kutwa tu hapo inshallah. Twende tukafurahie fainali yetu nyingine ya kuchukua kombe la CRDB Federation Cup.
Mmechukua
Mmecheza mpaka extra time ndio ukaenda kupata goli. Pengine ugumu ulikuwa sehemu gani?
Hawa si nani kawatuma leo hawa EF, si nani kawaagiza maigizo. Wamekuja wameuma meno kweli kweli, wamepania kweli kweli, wamekamia kweli kweli. Lakini tukawaambia tulieni. Muda wetu wa kufurahi utakuja. Tumewakosa dakika 90, uwanja mzima ukawa unasubiri hapa. Ni 30 au penalti. Vile 30 unaona Yanga walishangilia, walijua tayari damu inaelekea kumwagika hapa. Profesa mpira Pacome Zouzoua. Unajua Pacome move ya kwanza alichukua watu kama 9 hapa. Akaingia nao kwenye box, muda muda akakosa. Ya pili kapewa tena, akawaambia hii siwaachi. Akamgea pale Master Key, mchezaji bora MVP wa msimu huu. Master Aziz Ki mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa CRDB Federation Cup zote. Ni MVP jumla jumla. Akaupress ule mpira mahala ambako ule kipa kama angekwenda saizi ambresi nyingine ingeingia hapa kumtoa. Yule mtu ni hatari kweli kweli. Na nimesikia sikia maneno yameanza, sijui Azizi nini, sijui Azizi nini.
Azizi ameshakuwa mali ya Simba kwa kauli ya semaji ya jana alivyotua airport. Tuthibitishie.
Aziz Ki au Azizi Ali, mmeuliza vizuri.
Aziz Ki Stefano, huyo ambaye ni wa Yanga.
Azizi Ki, Azizi Ki akacheze mpira anavunja bei.
Tena akasema ataondoka akiwa kama mchezaji huru.
Yaani Aziz Ki akacheze mpira anavunja bei timu moja. Nyie acheni dhambi nyie.
Waso alisema.
Mungu anaweza kugeuza hii dunia juu chini.